Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Sabra hapa akaweza kumjibu Juma Lokole.
Kweli.
Sabra huyu ni mke mkubwa wa Isihaka Mtoro au mke mwenzake na nani?
Na Queen Darleen.
Na Queen Darleen. Sasa tuweza kuwaletea siku ya jana kitu ambacho Juma Lokole aliweza kukifanya kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuposti kijimdori hivi ambacho kinaonyesha kina mimba, alafu akaja akasema kwamba huyu mke mkubwa wa Isihaka ambaye ni Sabra amepata mimba, lakini ile mimba ni ya nje ya ndoa.
Sio ya Isihaka.
Ya, ile mimba ni ya nje ya ndoa, sio ya Isihaka. Na anasema kwamba Isihaka bado muda mfupi tu aweze kumfukuza, kuachana naye kabisa, kutoa taraka.
Kumfukuza yule mwanamke. Okay.
Unaona? Na tunafahamu kabisa kwamba huyu mwanamke, wengine wakaanza kusema kwamba baada ya Isihaka kuwa ameoa yule mke wa pili ambaye ni Queen Darleen, alihama kabisa kutoka kwa huyu mwanamke, alafu akahamia kule kwa mke mdogo na hadi akapata mimba na nini na vitu kama vile.
Yeah. Akawa na mapenzi yote akamishia kwa mwanamke mdogo.
Sasa huyu hapa akaanza kuwa anajiuliza, mimi mbona sipati ujauzito, sijui nini, nitapata lini alafu kama mwanaume kahamia kule.
Yeah.
Ndo akaamua sasa kuchiti.
Kuchiti.
Sasa baada ya kuchiti ndo akawa amedaka mimba kule. Sasa manake hapo amegundua kwamba kumbe mimi nina uwezo wa kushika mimba, lakini yule Isihaka ndo alikuwa anazingua sana
Au Kwa manake au Sabra alisikiza ushauri wa dada Mange kwamba weka achana naye, utafuta mwanaume mwingine ambaye ataweza kukupatia mtoto.
kwamba achana naye yule mimba.
Huyo mwanaume hana asivyo mapenzi yote kahamishia kwa nani? Kwa Queen.
Hana upendo wowote kwako.
Kwa manake, lakini sasa kama mwanamke kapata ujauzito nje na mwanaume tena huku ana mtoto mwingine kwa Queen, wote wana matatizo.
Manake wote hawana matatizo. Je, kama kapata nje ya ndoa kipindi anaishi kabla hajamuoa Queen Darleen, mbona alikuwa hajapata?
Kuna ni Sabra. Sijajua sasa, labda walikuwa wanachenga na target zinayumba.
Au ndio kipindi kile ambapo au ndio kipindi kile ambapo alipata lakini ukaribika.
Itakuwa ndo hivyo.
Okay. Sawa kabisa.
Kwa maana yake hata alipata mimba afu ikasemekana imeharibika.
Maana kuna kipindi ambapo alipata ikaharibika.
Sasa Juma Lokole unajua ni mtu ambaye anamwandama sana.
Bwana, hebu tuangalie kwanza hapo video ambayo Juma Lokole hapa akaweza kuiposti ikimuonesha Sabra akiimba wimbo fulani hivi ambao ni jibu kabisa kwa Juma Lokole.
Ya kwangu yaninyokea.
So kama ambavyo umetoka kusikiliza hapo, Juma Lokole akaja akaandika kwamba nyie mimba inaharibu utaratibu wa reception. Huyu atakuwa ni mtoto wa kiume huyo.
Kwamba mimba imeharibu muonekano wa mwanamke.
Muonekano wa mwanamke.
Kama maana yake itakuwa mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume kwa mtoto wa kiume gina mimba na ukiwa mwanamke mwenye
Ama sijajua, sijawa mtaalamu ndugu yangu kwenye maswala. Kwamba sura ikishaharibika maana yake makeup haikai, nini haikai, mtoto anayekuja ni wa kiume. Huenda ndo hivyo. Acha nione ndugu yangu na mimi nijifunze hivyo. Nikiona mwanamke yote au mke wangu nikiona tu anajipaka makeup haikai, machunusi kama yote, basi nasema hapa mtoto wa kiume anakuja.
machunusi kama yote.
Na ikitokea kweli, nitakuwa naishi na hiyo principle, nitaishi nayo na mimi nitajua kwamba kumbe mtoto wa kiume anapatikana kwa njia hizi. Unataka kujua mtoto wa kiume mwanamke anakuwa hivi na hivi. Nitajifunza vitu vingi kupitia hivyo.
Komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba anamcheka Queen Darleen sababu sio ndugu wa Diamond Platnumz.
Kwa maana yake hicho hivyo anavyo ameingia live hapo
Wacha waseme.
kwamba sasa hivi anaamua kupiga vijembe vya nyuma mgongo. Lakini mimi naamini hicho anaweza amemjibu Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole
Kwa sababu hata wimbo tu sasa acha waseme.
acha waseme
Maana yake akina Juma Lokole sasa watasema mchana we usiku watalala.
kina Juma Lokole na usiku wa tala. Kwa maana yake Juma Lokole ndo alikuwa anaongea sana, ndo anakuwa anatu mara issue ya kwanza tulijua kwamba ikatoka kwake kupitia Juma Lokole. Aliandika kwamba kodi ilikuwa ni kodi pia, kwamba sasa hivi katoka kwake na akaambiwa achukue vyombo vyake, akakataa.
Aondoke.
Wamevikusanya vyombo akaviweka kwenye chumba kimoja, akavifungia mlango, akavifungia. Alafu yupo Queen sasa hivi na Isihaka. Sasa hivi tena Juma Lokole ametuambia kwamba ana mimba, lakini ile mimba sio ya kwake. Sasa ameamua aingie live amjibu. Kwa hiyo Juma Lokole sasa hivi anapambana na Dasabla.
Anapambana Huyu hapa akasema kwamba jamani, mimi naunga mkono hoja. Huyu atakuwa anamjibu Queen Darleen. Kwa sababu kwamba ila raha unayokuwa nayo, unafikiri hata tunajali basi hiyo reception, si hatujali. Kwamba yani ukiwa na ujauzito alafu ukaharibika sura, anasema raha ambayo unakuwa nayo mwanamke hujali hata kuhusiana na reception.
Okay, kwamba si ni nini, mimi sina mtoto. Unajua thamani ya mwanamke ni kuonekana ni mwanamke anaweza kuzaa. Unajua kuna wanawake wengine unamwona ni mzuri, ana sifa zote, ana shape nzuri, lakini kuzaa hapa inakuwa ni changamoto. Kwa mwanamke ambaye anazaa, ukimwona sana mimba, sema da, huyu mwanamke ni mzima. Yaani mayai yake yako vizuri. Kuna mwingine mayai hamna kabisa mwanamke, yani yupo tu, yani unaona mrembo kila kitu, lakini unaishi naye ndani sio dhambi.
Lakini sio dhambi.
Unaishi naye ndani hakupatii mtoto. Lakini sana jana anajisifu mimi mrembo ni nini. Wale madada ambao wanazaa wanakuwa wanatumia kama ile fimbo sasa kwanza kuwatukana.
Okay. Kwa sasa kwamba mwambie atulie, kupata mimba sio kuzaa, safari bado ipo sana.
Yameanza maneno ya Queen Darleen.
Sikia maneno.
Alikuwa anaambiwa Queen Darleen ni kile hajajifungua ndio ameanza kuambiwa Sabla.
Huyu hapa anasema kwamba wewe mwombee heri mwenzio bwana, kwani una ugomvi naye? Ushabiki gani mandazi huo? Kwa sababu kwamba simwombei ubaya, aache shobo, atulie, mbona kama anamchokonoa mwenzake hivi? Kwa sababu kwamba ni wakati wake, amengoja kwa muda mrefu jamani, mwache afurahie uzazi wake kama wengine mastaa ambavyo wanafanyaga. Kwa sababu kwamba kwa nini, anasema kwamba kwani na yeye si alimcheka wakati alipobeba mimba ya huyo Isihaka na kumuona mwenzie hazai. Haya sasa malipo ni hapa hapa duniani. Haya mume esima kwamba mume kwamba haya sasa mume pia akapata mtoto ila kaka maarufu na mwenyewe hela kakosa.
Kaka maarufu.
Ila kaka maarufu na mwenyewe hela kakosa. Ana maana gani?
Sijaelewa maana gani?
Kwamba haya sasa mume kapata mtoto, kapata ila kaka maarufu na mwenyewe hela kakosa.
Kwa maana yake ni Isiaka ndo kapata umaarufu au ila pesa kakosa, sijaelewa yani hapo.
Kwamba au hapa alikuwa anajaribu kuingizia issue ya Diamond kwamba Isaka kapata mtoto lakini kwamba issue ya Diamond na Queen Darleen kwamba Queen Darleen kapata mtoto lakini kakosa kaka maarufu.
Kaka ila Queen Darleen kapata mtoto Ya, nice ni hivyo basi utakuwa umemuelewa vizuri, itakuwa ni hivyo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kunyanye kuku akinya bata kaarisha. Kwa sababu kwamba kwa raha zake huwezi jua amepitia yapi. Usimkataze mtu bwana. Kwa hiyo hapa wamekuja kumkataa aliyewambia kwamba mwambie atulie, mimba sio kuzaa, bado safari ipo mbele.
Kufurahia. Bado safari ndefu.
Sasa akamwambia muache bwana, mbona Queen Darleen yeye alikuwa anafurahia, hamna mtu aliyekuwa anamzuia.
Ache kufurahia. Okay.
Sasa kwamba hicho kidoti mbona jamani kila siku waga kinahamahama? Alafu ile swali watu wengi sana wanauliza kwamba hicho kidoti eti mbona kila siku waga kinahamahama?
Wewe unamuuliza
Huyu hapa akaja sawa kwamba kumbe ndio umegundua Kwa sababu kwamba kimoja kitakuwa kimezaliwa na ukoo wa Nyange.
mara
Kimoja
za kidoti tena vinazaliwa na kwa jamani.
Mwingine anasema kwamba akijisnap pia kinahama, lakini kinakuwa upande ule ule, ni simu tu, mambo ya Snapchat hayo. Kwa sababu kwamba hayaelewagi hawa wanaongeaga tu. Kwa sababu kwamba hapo kajisnap kwani? Akasema yenye mwelevu sasa, kwani unajisnap kwamba kwani kajisnapisha hapo? Kwa sababu kwamba hapo kajisnapisha, yupo, kwamba hapo hajajisnapisha, yupo live, lakini kamera inakuwa inafanya hivyo, sio kama kajisnap. Nifahamu tafadhali. Hapo watu wanaanza kueleweshana kuhusiana na kidoti.
Unabishana kidoti chake.
Bwana, sisi tusio waongeaji sana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.